Hayo yameelezwa na Mkurugenzi Mkuu wa TFC Bwana Samuel Mshote alipotembelea ghala la kuhifadhia mbolea lililopo Songwe mkoani Mbeya, ambapo amefafanua kuwa kampuni hiyo imejipanga kikamilifu kuhakikisha mbolea inapatikana kwa wingi kuanzia ile ya kupandia, kukuzia hadi kuzalishia.
Kwa sasa kampuni ya mbolea imeshaagiza tani 40,000 mbolea za diamonia phosphate. Hizi ni mbolea ambazo zina madini ya phosphorus ambazo zinatumika kwa ajili ya kuimarisha mizizi, na tayari tunakwenda kuipokea pale katika bandari ya Dar es Salaam. Zinatokea Riyadh, Saudi Arabia. Tunatarajia kupokea meli ya kwanza ya tani 20,000 tarehe 20 mwezi Oktoba. Serikali imeshatoa fedha bilioni 43 kwa ajili ya kuagiza mbolea hizi. Awamu ya pili tunatarajia mwezi wa 11 tuweze kupokea ili zitengeneze tani 40,000 ya awamu ya kwanza, na tutaendelea kuagiza na kuagiza mbolea hizi za kupandia mazao. Kwa eneo la mbolea za kukuzia, ambapo ni mbolea za nitrogen zinasaidia kuimarisha, kuboresha, kukuzia na kubebeshea mazao, tumekwisha agiza tani 26,000, tani 15,000 tayari tumeshazisambaza kwenye maeneo yetu yote ya mauzo, na tani 11,000 sasa hivi tunaendelea na kuzifungasha kutoka pale Dar es Salaam ili ziweze kusambazwa kwa njia mbalimbali ikiwemo njia ya reli pamoja na magari.
Kwa upande wake, Naibu Katibu Mkuu Wizara ya Kilimo Dr. Stephen Nindi amewataka wakulima kuhakikisha wanajiandikisha kikamilifu kwenye mfumo wa kidigitali wa usambazaji wa pembejeo ili waweze kunufaika na mpango huo wa mbolea kwa bei nafuu.
Wahakikishe kwamba wanajisajili kwenye mfumo ili uweze kupata fedha yako ya ruzuku, maana hiyo ni pia ni fedha yako ambayo ilichanga hapo awali. Sasa hivi serikali yako ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaongozwa na mama yetu shupavu Daktari Samia Suluhu Hassan imeamua kukurudishia kidogo kile ambacho umekichangia kwa njia mbalimbali. Sasa tunarudisha kwa njia ya pembejeo za ruzuku. Kwa hiyo ili uweze kupata pembejeo ya ruzuku basi lazima kujisajili.
Nao baadhi ya wakulima wameeleza matumaini yao juu ya ujio wa mbolea hiyo na fursa lukuki wanazopata.
Sasa hizi nilivyotumia wakati mbolea situmii, zao lilikuwa ni yani halikuwa hayapendezi, lakini nilivyopata hii mbolea kwa zao langu ni zuri, huwa linazalisha tena mazao yangu kwa sana.
Pamoja na yote tunaendesha shughuli nyingine tofauti tofauti ambazo zinatokana na kazi hii kwa kutulipa vizuri, ambapo pia ukiachana kutulipa vizuri, vile vile inatusaidia kupata na kipato kingine kikubwa zaidi kwa ajili ya kumu na majukumu mengine, hususani sisi vijana tunapofanya shughuli za kilimo, kwa kupata malipo kutoka kwenye hii kazi tunanufaika kuendesha pia shughuli zetu zingine za kilimo.
Samuel Mpogole, Hope Channel Tanzania.